Kwa mujibu wa katiba ya TFF, makamu wa rais wa TFF anakuwa mwenyekiti wa kamati ya mipango na fedha. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri kusimamia jukumu hilo kwa sababu ni jukumu nyeti na ndio kiungo pekee cha kuweza kukuza mpira wetu. Pale kuna masuala ya mipango yanayohusu mpira, lakini pia kuna masuala ya fedha yanayohusu mpira. Tukiwa na mipango bora na tukiwa na fedha za uhakika na vyanzo vya mapato vya uhakika, naamini kabisa tutaweza kujenga mshikamano mzuri kati ya TFF na vyama wanachama, kwa maana wilaya na mikoa, lakini na vyama vingine kama vile chama cha wachezaji, chama cha makocha, chama cha marefarii, lakini pia hata matabibu. Ukiwa na fedha na ukiwa na mipango mizuri, naamini kabisa hizo fani tanzu katika soka zitakwenda vizuri. Lakini la pili, kumsaidia rais wa TFF atakayepatikana, kumshauri kwa mujibu wa taratibu na kanuni na sheria zilizopo katika nchi. Lakini jingine, kuwa kiungo kati ya TFF na wanachama wake wengine. Kwa maana ukiwa makamu na nafasi nzuri hizi fedha, unaweza ukawasaidia TFF kuweka mahusiano mazuri. Lakini kwa kaliba yangu pia lazima tujenge mahusiano mazuri kati ya chama cha mpira wa miguu Tanzania na serikali yetu. Najua kwa mfano tukikaa vizuri na kuweka mipango vizuri na tukishirikiana vizuri, sio shida sana kwa halmashauri za wilaya pia kujiingiza katika masuala ya michezo, kwa sababu kwa mujibu wa sheria ya serikali za mitaa, majukumu ya kamati ya huduma za jamii katika halmashauri za wilaya, moja ya jukumu lake ni kuhakikisha kuna kuendeleza sanaa, utamaduni na michezo. Kwa kupitia sehemu hiyo ambayo imewekwa kwa mujibu wa sheria ya serikali ya nchi ya Tanzania, tunaweza tukashawishi serikali iweze kuja kuwa na mkakati wa namna gani kila halmashauri inaweza katika bajeti kwa ajili ya kuweza kuinua michezo katika maeneo yao. Lakini jingine pia kuhakikisha kwamba katika majukumu yetu tunasimamia mfumo wa utawala bora. Utawala bora ndio kiini cha mafanikio. Tusipokuwa na mfumo wa utawala bora hatuwezi kufanikiwa. Kwa hiyo mimi naamini kwa nafasi yangu na kwa kuwa nimesoma masuala ya utawala kwa muda karibu miaka 5. Sasa hivi na shahada ya pili ya masuala ya utawala wa umma kutoka Chuo Kikuu cha Mzumbe mwaka 2014. Nitatumia taaluma yangu pia kushauri vyema TFF iweze kwenda. Lakini pia mimi ni mambo ya uongozi kwa sababu naamini kiongozi anatoa maamuzi na anasimamia. Kwa hiyo niko tayari kutoa maamuzi kwenye vikao halali, lakini pia kusimamia na kufuatilia watendaji wetu ndani ya TFF wanatakiwa wafanye kazi kwa mujibu wa maelekezo ya viongozi, lakini pia maelekezo ambayo yamepitia katika vikao, sio maelekezo ya mtu mmoja mmoja.